Ufalme ndio nazungumzia, na last time tumezungumza na sisi tukafika mahali tukaachia njiani. Hapo penye tuliachia ndio nita pick from there ili ya kwamba tusonge mbele. Nilikuwa nazungumza last time, nikazungumza mara ya kwanza zungumza kuhusu I am in kingdom, niko katika ufalme ambao sio ufalme huu wa dunia wala sio ufalme huu unaoisha, bali niko katika ufalme ambao usioisha, ufalme wa Mungu. Na ya pili nikazungumzia kwamba kuna ufalme mara tatu: kuna ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa shetani na kisha kuna ufalme wa dunia hii. Sasa katika ufalme wa dunia hii kuna mahali tulisoma na tukaachia njiani. Nikaona kwamba nikifanya mistake kutaka kumaliza kwa kuharakisha, kuna kitu ambacho sitaleta kwetu vizuri, ani wakati napokosa kukileta kwetu vizuri, basi haitakuwa ni faida. So ningependa kwamba we pick from that place that I left, then we move as the Lord is going to enable us in the name of Jesus. Second Corinthians chapter number 4, verses number 3 and verses number 4 and verses number 5. Second Corinthians chapter number 3, 4 and 5, the Bible says, "But even if our gospel is veiled, it is veiled to those who are perishing." So niliona nikienda haraka nitawacha kitu nyuma, ndio maana nimeamua kukuja, alafu tutoke kule tukikuja pamoja. Sometimes unaweza ukahubiri Injili mpaka ukashangaa kama watu wanakupata ama watu hawakupati. Unaweza ukazungumza mahusia na makusudi ya Mungu na ukasema kile Mungu anakuzungumzia, lakini vile watu wanavyopokea na vile wanavyokutazama na kukuangalia mpaka ukashangaa, je, hao watu wananisikia ama hawanisikii? Sasa siku moja kanisa ambalo linaitwa la Korintho lilikuwa na tatizo kama hilo, na kukawa na viongozi pia wakawa wanalalama, wanaulizana kwamba tunahubiri Injili kana kwamba watu tunahubiria Injili ni kana kwamba hawatupokei, ni kama kwamba mambo yenye tunayazungumza wanayasikia lakini hawayatilii maanani wala hawana haja nayo, lakini kuonyesha ndipo wanaonyesha katika tabia tunazoona zikitokea ndani mwao. So Paulo akawaandikia barua na kama akawatumia Paulo akawaambia hivi ya kwamba iwapo injili yetu imesitirika. Kuna version inasema hivyo kwa Kiswahili, kuna version nyingine kwa Kiswahili inasema imefichika. Iwapo injili yetu tunayohubiri hii inakaa ni kana kwamba imepotea ama imesitirika ama haionekani, basi kuna jambo ambalo ningependa mjue. Akawaambia wenzake ya kwamba basi imepotea kwa wale ambao wanaangamia. Kuna uwezekano ya kwamba injili inaweza ikahubiriwa, injili iletao ufalme wa Mungu inaweza ikanenwa, lakini kwako usiweze kufahamu, ama injili inanenwa ikienda huku na wewe unafanya vitu ukienda huku, yaani imekupotelea. Leo nataka nikuweke wazi, nikuonyesha kwamba kuna uwezekano unaweza kuwa unaenda kanisani vizuri, lakini uko katika wale ambao wamemakiwa kupotea. Alama moja, or one of the point for you to recognize and for you to know that I'm on the line of the people that are perishing, ni kwamba injili ikihubiriwa huwa inajificha kwako, haikujangi kwako vile inakuja mtu mwingine, inakuwa imejificha. So Paulo akasema inajificha kwa wale ambao wanapotea. Alafu Paulo huyo akasema katika mstari wa 4 akasema, ambaye whose minds the God of this age has blinded, in whom the God of this world. So when unaposikia kwamba the kingdom, we have the kingdom of God, then we have the kingdom of this world, then we have the kingdom of the devil. Nisikize vizuri. Katika kila ufalme kuna yule ambaye anaitwa Mungu. Katika kila ufalme kuna yule ambaye anaitwa Mungu. So ndio akasema Mungu wa dunia hii basi amepofusha mawazo yao.
Mungu wa dunia hii amepofusha mawazo yao. And I told you and I'm repeating again, ukigundua ya kwamba unapenda dunia sana na vitu vya duniani, nataka nikwambie ukweli bila kuficha, mambo ya mbinguni sahau. Kuna Mungu wa dunia hii na anaabudiwa na watu wa dunia hii. Na Yesu akasema katika Yohana 15, ukisoma katika Yohana 15 kuna mstari pale Yesu akasema kwamba nimewachagua, iwapo ulimwengu au dunia itawachukia, mweke katika akili zenu kutambua jambo hili ya kwamba nimewachagua kuwatoa katika ulimwenguni. Msikae kama watu wa ulimwengu, msifanye vitu kama watu wa ulimwengu, msiishi kama watu wa ulimwengu, msiwaze kama watu wa ulimwengu. Tofauti ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka ni kwamba mtu ambaye hajaokoka anapigana na kushindana na vitu vya ulimwengu, lakini mtu ambaye ameokoka naye anapigana na kushindana na vitu vya mbinguni. Amen. Nikupatie mstari mwingine, Colossians chapter number 3 verses number 1. Wakolosai 3:1, maandiko yanasema kwa sababu mmeshafufuliwa pamoja na Kristo, yatafakari sasa mambo yaliyo juu mahali Kristo ameketi. Wachaneni na mambo yaliyo chini. Lakini mimi nashangaa kuna watu umeokoka, lakini mambo ya dunia ndio wewe unafikirianga, mambo ya dunia ndio wewe unafanya, mambo ya dunia ndio wewe unapenda, mambo ya dunia ndio mambo ambayo umepotelea ndani. Paulo mtume nampenda sana. Paulo mtume nampenda sana. Kama unapata maandiko yenye nasoma sio hivyo, unainua mkono. Nasema sio hivyo. Paulo mtume nampenda sana. Paulo mtume akakuja akazungumza katika Wakorintho wa kwanza 8. Wakorintho wa kwanza 8:4, yule ambaye uko pale utaniambia. Paulo mtume akazungumza 3:4 hapo. Paulo mtume akazungumza akasema, ikama iko inaitwa miungu duniani au mbinguni, sisi kwetu akina Paulo na watu ambao wameokoka na kujua chenye wanafanya, tunaye Mungu mmoja, na kama kuna mabwana duniani na mbinguni na mahali popote, sisi Paulo na watu wenye wameokoka na kumaanisha tunajua tuna Bwana mmoja. Leo umefika wapi kwa hizo zote? Umefika wapi? Ungali huko kwa Wakolosai? Aya, soma Wakolosai kwa sababu wewe unachelewa. Na kuombea mbinguni usichelewe.
Maandiko yanasema, ninyi akina bwana,
Unasoma wapi? Unaweza kuwa kwa Wakolosai na huko mahali penye nimesema. Unasoma wapi? Asoma.
basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko.
Yatafuteni. Yaani imagine Paulo mtume anaandika Wakolosai. Dada amenirudisha nyuma, inabidi nirudi. Paulo mtume anaandikia Wakolosai anawaambia, mkiwa mmefufuliwa na Kristo, ikiwa Kristo ndiye amezaliwa ndani ya maisha yenu, ikiwa Kristo ndiye chanzo chenu, ikiwa Kristo ndiye anayewaongoza, ikiwa Kristo ndiye mnayeita, ikiwa Kristo ameingia ndani ya mioyo zenu kwa kusikia Injili, basi mimi nasema hivi, yatafakari, yatafute, yafuatilie, yaingie ndani yenu mambo yaliyo juu mahali Kristo amekaa. Mambo ya duniani wachana naye. Hiyo ikuwe historia. We are living on the earth and on the ground, on the land, but we are not the people of this land. Hatukuishi hapa haimaanishi hapa ni kwetu. Ninapenda kuhubiria watu wa Tanga wanaokoka. Mtu akikufa nahubiria watu, na nikiuliza watu wanainuanga tena, siwaambiange fungeni mafungu, semanga inua mkono kama watu wanakuangalia, na watu wanainua mikono hivi, wanaokoka, maana wanataka mbinguni. Kwa nini? Ni ukweli, unaweza ishi hapa duniani kama unadhani ya kwamba unaenda, Na ukapatwa ghafla ukafa na ukajikuta jehanamu, na kanisani umekuwa ukienda. Ndio maana nazungumza kuhusu ufalme. Kuna ufalme wa Mungu unahitaji watu, kuna ufalme wa shetani unahitaji watu, na kuna ufalme wa hapa duniani unahitaji watu. Sio Paulo akasema kwa Wakolosai, akawaandikia barua akawaambia kwamba ikiwa Wakolosai mmefufuliwa na Kristo, basi atafuteni mambo yaliyo juu, mahali Kristo amekaa. Wachana na mambo ya chini. Ikiwa kweli utajua kwamba mimi ni mtu wa shirika fulani, kila mara utajikuta mahali hilo shirika lilipo. Ninatembeanga hapa kwa barabara, hata leo ni Sunday, kuna wanabodaboda ambao chama chao wanakutananga siku ya leo, na nimewakuta all the time nikipita na mimi nawakutanga wamekaa na wako na uniform. Hakuna mtu ambaye amechanganyikiwa kama Mkristo. Mkristo ndio mtu ambaye amechanganyikiwa. Kama mwana bodaboda ikifika siku ya chama anavaa uniform na anapatikana penye anapo, na masharti yao wanaitunza sawa sawa. Lakini Kristo masharti tumepewa hatutunzi, tunajichanganya. Alafu tukifa nasema kwamba tuombee tuingie mbinguni, haiwezekani. Shughulika tu ukiwa mzima. Paulo mtume huyo anapata hiyo shida, ilikuwa kwa nini? Ilikuwa kwa Kolosai. Tena hiyo shida Paulo akaipata kwa Wakorintho, akaandika Wakorintho wa kwanza 8 kuanzia 3, akawaandikia barua. Wacha tuisome. Wakorintho wa kwanza 8 kuanzia 3. Anasema namna gani? If anyone loves God, he has been known of him. Unasikia vizuri sana? Kama kweli Mama Enoka unampenda Mungu. Paulo anaandika anasema kwamba Mungu anajua unampenda. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo anakana, unaachana navyo. Kuna vitu anasema twende, unaenda naye. Kuna vitu anasema usiguze, unawacha. Kuna vitu anasema usiangalie, unawacha. So if anyone loves God, he has been known of him. Soma Kiswahili.
Lakini mtu ampendaye Mungu hujulikana naye Mungu.
Mungu hajachanganyikiwa. Ni kweli mtu aliniambia mahali ya kwamba Mungu anakaa mbingu, mbingu, mbingu za mbingu, na ni mbali sana. Lakini na mimi nikamkumbusha nikamwambia kwamba jicho lake linatazama dunia mzima, anawajua watu wake. So maandiko yanasema, but if anyone loves God, he is being known of him. Nipe verse number 4.
Hivyo basi, kuhusu kula chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, tunajua kwamba sanamu si kitu chochote kabisa duniani, na kwamba kuna Mungu mmoja tu.
Aha. Twende.
Kwa kuwa hata kama wapo hao wanaoitiwa miungu, kama wakiwa mbinguni au duniani,
Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Hata kama wako wanaoitwa nani? Miungu. Wawe wapi? Mbinguni. Au wawe wapi? Duniani. Ndio uanze kujua kwamba kuna ufalme na ufalme unatawaliwa na Mungu. Ndio maana Paulo anaandika anasema hata kama tuko na wale wanaitwa miungu, aidha wako wapi? Mbinguni, na wengine wako wapi? Duniani. Endelea dada.
kama wakiwa mbinguni au duniani, kama ilivyo kweli wapo miungu
Kama ilivyo kweli ya kwamba ati wako miungu. Aha.
wengi na mabwana wengi,
Ati pia tuko na mabwana wengi. Twende.
kwetu sisi yuko Mungu mmoja.
Paulo anasema vile nilivyokuambia, anasema kwamba kwetu sisi Paulo pamoja na wale wenye wameshika imani katika Kristo, tunajua ya kwamba tuna Mungu mmoja, hawezi kutu challenge. Ndio ukasikia mwimbaji mmoja aliimba wimbo na ukagonga sana. Wimbo unasema aye, aye, the King of Glory is here. Oh, aye, aye, oh, aye, he is here. Alafu anakuja sema Dagoni na miungu mingine yote itaanguka na kuvunjika, Kwa sababu Mungu ni mmoja. Huyo mwimbaji, kile kilifanya huyo wimbo unoge na unaenda kunoga ni kwamba aliimba kimaandiko. Mwandishi Paulo anatuambia kwamba but there is to us only one God, the Father, of whom we are all things, and we in him. Kiswahili nasemaje?
Kwetu sisi Mungu mmoja aliye Baba, ambaye vitu vyote vinatoka kwake,
Vitu vyote. Mimi nikitaka pesa ni yeye, nikitaka gari ni yeye, nikitaka shamba ni huyo Mungu mmoja. Vitu vyote vinatoka kwake. You cannot come and challenge Paul and the people ambao Paul anasema, lakini sisi kwetu tunajua Mungu ni mmoja. Everything that I need will come from this God. Ndio maana nakwambia kwa ufalme unahitaji uelewe ufalme ambao uko ndani, una expect kutoka kwako, na wewe utegemee huo ufalme na uexpect kutoka kwa huo ufalme. Ndio maana Paulo anasema, lakini sisi tunajua kwamba tuko na baba mmoja, Mungu baba mmoja, ambaye vitu vyote vyatokana kwake. Aha.
na kwa ajili yake sisi twaishi.
Bwana, huwezi niua, nitakwambia kwamba kama wewe unaweza simama ukabishana na Mungu. Na mara mingi umeniona nikizungumza akisema kwamba tunakukujia, nasema kwamba sijakataa. Mmejipanga kunikujia siku gani? Na ngoja kwanza utaona leo jioni nitakuja. Mtakuja leo jioni, akujeni. Siwaambia kwamba oh, ninakataa, ninakuja, ninaharibu, ninabomoa. Na ya. I have one God, and through this God I know that I'm alive. I cannot die when the Lord has not said so. Ni mpaka amesema niondoke. Akisema nitaondoka, lakini kama hajasema siwezi ondoka. Ndio Paulo akasema, lakini ndani ya huyu Mungu tuna vitu vyote tunahitaji. Tuna ukombozi, tuna uponyaji, tuna urejesho, tuna upendo, tuna vitu vingi tunavyohitaji ndani mwake na vinapatikana, na ndani yake sisi tunaishi. Sikiza vile aliongea kuhusu Yesu.
Na kuna Bwana mmoja tu, Yesu Kristo,
Na kuna Bwana mmoja kwetu ambaye ni Yesu Kristo. Even if we have so-called the lords, but I know that we have one Lord, who is Jesus Christ. Let's go.
ambaye kwa yeye vitu vyote vimekuwepo na kwa yeye tunaishi.
That's why we pray in the name of Jesus Christ. We command the power, bow in the name of Jesus Christ. Wewe unajaribu unapata kwamba haiwezekani. Enda uketi chini na uangalie. Uko kwa ufalme, sijakataa, lakini kuna sheria za ufalme ambazo hauzitendi. Paulo akasema sisi kwetu katika hii ufalme tunajua tuko na Mungu mmoja. Katika hii ufalme tunajua tuko na Bwana mmoja. Naye Bwana mmoja huyu nini? Kupitia kwake, maandiko yanasema through whom are all things. Paulo analinganisha Mungu na mwana, anamwambia kwamba tuko na Bwana mmoja ambaye ni Kristo Yesu, ambaye ndani mwake kila kitu kinawezekana, vitu vyote tunapokea, vitu ambavyo tumetaka twavipata. Hatuna haja ya kuinamia miungu zingine. We know of one God and one Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit. That is all. You cannot come and tell me this one has happened, this one has happened, this one has happened. You have to do this and this, to our this and this, to our this and this, and then you are going to get this and this. I tell you no, because I know all things comes from my Father. Sasa hapo ndipo unakosa kupata ufalme kwa vitu vidogo kama hivi. Atwende kidogo. 7.
Lakini si wote wanaojua jambo hili.
Unasikiza, underline kama Biblia yako, underline that one. Rudia tena.
Lakini si wote wanaojua jambo hili.
Paulo anaandikia Wakorintho, anawaambia, but this knowledge is not in all. Sawa sawa. Watu wale ambao mnajua Hosea 4:6 inasema namna gani? Rudia tena. Sasa ukikuja New Testament unapata kile kinafanya wanaangamizwa ni kwa sababu the Bible says Paul akaandikia Wakorintho, akaambia Wakorintho, don't think that everybody that is a Christian has this knowledge. We have the so people called Christians, but they are lacking this knowledge. They don't know that we have one God who is a supreme and God of gods, And we have one Lord, the Lord of the Lords, who has all the power and all authority submit under that God and the Son. They don't know that. And because they don't know that, they sacrifice to the demons, they do what they do, they worship the gods of this world, they worship the gods of the land, they worship the gods of the families, they do things, and because of that, they be destroyed for lack of knowledge. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na maarifa inafundishwa kama vile inapita hivi, lakini nimekuanzia pale juu na kusema ikiwa injili yetu imejificha. Yaani kumaanisha if the devil want to destroy you, let me not use God. If the devil want to destroy you, kitu ambacho shetani atafanya kwanza ni kuficha injili hii isikufikie. Ni kufunika usione umaana wa injili hii. Hiyo ndio anafanyanga. Anafunika mawazo, anafunga akili zako usije ukaelewa, usije ukafahamu. Ndiye akuja kumaliza, ndiye akuja kutambaliza, anafunika. Ndio Paulo akasema iwapo injili yetu inapotea, basi inapotea kwa watu ambao Mungu wa dunia hii amefunga akili zao. Sasa hapa na anazungumza, anasema kwamba but this knowledge is not in all. Now he's talking about the Christian. Paulo haongei kuhusu pagans. Nataka unisikize vizuri. Hii barua haiandikii watu ambao hawajaokoka, haiandikii watu ambao hawaendi kanisani, inaandikiwa watu ambao wanaenda kanisani. Hao ndio Paulo anaambia ya kwamba sio wote walio na ufahamu huu. Kuna watu wengine hawana ufahamu huu. Na mimi nimekuambia, ndio maana Hosea akasema watu wangu, Mungu analia, anasema wanaangamizwa kwa sababu hawana ufahamu. Wakati ulikuwa unapatia watu ufahamu, wewe ulikuwa unashughulika na mambo mengine. Wakati watu walikuwa wanapata ufahamu, wewe ulikuwa unalala. Wakati watu walikuwa wanapata ufahamu, wewe ulikuwa unashughulika na shughuli zako. Wakati watu walikuwa wanapata ufahamu, wewe ulikuwa kwa mambo yako. Sasa unapokosa ufahamu, unakuwa destroyed. Unamalizwa. Na unapomalizwa hapo ndipo unaanza kulalamika na kusema kwamba mimi ni kama nimeonewa, mimi ni kama sitembelewi, mimi ni kama siinuliwi, mimi ni kama Mungu anatembea watu wengine wananiacha. Lakini wewe ndio umekataa nini? Umekataa maarifa. Anasema but some being aware of the idol eat as the idolatrous. Angalia hao watu, kuna watu hapo wawili. Kuna mtu anafanya hizi vitu number one kwa sababu hana maarifa. Alafu kuna mtu mwingine ambaye anafanya hizi vitu za kula kafara ambayo imetolewa kwa miungu, ambaye ana maarifa. Lakini wacha tuangalie naye. Soma Kiswahili wapate vizuri.
Baadhi ya watu bado wamezoea sanamu kuwa halisi hivi kwamba wanapokula chakula kama hicho wanadhani kimetolewa sadaka kwa sanamu, na kwa kuwa dhamiri zao ni dhaifu, dhamiri yao inanajisika.
Unasikia vizuri? Sasa kuna watu aina mbili, kuna Wakristo aina mbili ambao wanaharibiwa kwa kuabudu miungu ya dunia hii. Watu hawa wanaoharibiwa kwa kuabudu miungu ya dunia hii, ningekuwa na nafasi ningekupatia, lakini sina nafasi. Ningekuwa na nafasi ningekubeba nikupeleka katika kitabu cha Danieli, mahala ambapo Danieli walipoingia katika ikulu, Danieli alipoingia katika ikulu, maandiko yanasema kwamba na mfalme akatafuta watu wenye hekima, vijana wenye sura mzuri na walio na hekima na walio wa upesi kuelewa mambo ya lugha, kufundishwa lugha na kufundishwa mambo ya kusoma nyota. Na walipochukua hao vijana Shadrach, Meshach, Abednego na Daniel, walikuwa ni mateka, walikuwa ni ambao wamehamishwa kutoka kwa Wayahudi wakaingia katika nchi ya wenyewe, wakachaguliwa. Na walipochaguliwa kuwekwa na watu wengine, wengine walichaguliwa pia, walikuwa watu wengi. Alafu ndipo nasema ikafika mahali ambapo mfalme akaandika barua akasema kwamba wakule kwa meza yake. Nataka unipate hapa. Nikisoma hii nimekubeba, nimekupeleka kule. Akasema ameandika yeye kama mfalme ya kwamba chakula chenye yeye anakula na chakula chenye yeye anaburudika nacho na kile kinaweza fanya mwili wa mtu kawe mzuri na akawe na uwezo wa kupata ujuzi, waandikiwe na wapewe mpaka vile siku zenye amesema zitakapotimia. Biblia inasema kwamba Danieli akiwa amekusudia, napenda hilo neno, Danieli akiwa amekusudia asije akajinajisi, akaongea na Shadraki, Meshaki na Abednego. Wewe ibada wingu lao tu, Mungu wa Danieli, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Abednego, Mungu wa Meshaki hawezi kuja kwako wewe. Wewe unajua mahali ulitoka. Na unajua vijana vile walimaanisha. Unajua some Christians mimi nawaangalia mpaka nashangaa. Wewe unajua kweli mahali huyo mtu alitoka? Umestaki, umejua mahali alitoka. Unajua ni nini kilifanya Mungu amuokoe kwa tundu la simba? Unajua ni nini kilifanya watolewe kwa moto kwa watatu? Unajua ama wewe unafikiria tu? Si kitu ya mchezo. Jaribu la kwanza, mtihani wa kwanza ilikuwa ni kukula meza ya mfalme, vyakula vyenye mfalme anakula, na vilikuwemo na divai, pombe vile, na vyakula vingi vilikuwa pale vizuri, lakini before vikuje pale vilikuwa kaparo wao. Unajua kaparo? Unajua kaparo? Unajua kaparo? Bas, thank you very much. Kaparo ndio apike vile vyakula, alikuwa anapeleka vile vyakula kwa madhabahu, anaviweka wakfu kwa madhabahu. Kaparo akishaweka vile vyakula kwa madhabahu wakfu, anatoka anaenda anavitengeneza. Akishavitengeneza ataita mwingine aliye na nguvu akuja apitishe uwezo wake juu ya hizo vyakula, vipakawe na nguvu, ndio mfalme apelekewe. Katika hiyo Babeli unaposoma vizuri utagundua kwamba Danieli, licha ya kwamba mimi naombaga Mungu nifika hapo, utagundua maandiko ndio yanasema, ukinipa nafasi na kupatia. Maandiko yanasema kwamba Danieli akawekwa kuwa mkuu wa wachawi. Nilisoma mpaka nikashtuka. Akawekwa kuwa mkuu wa wachawi na waganga. Unafikiri ni mchezo? Maanake yeye alikuwa na roho wa Mungu na wale pia wako na roho. Ndio maana nakwambia kuna ufalme. Lakini Danieli akawekwa juu ya waganga na wachawi. So Danieli angepita hivi waganga wanainama, lakini hawasikii vizuri. Ukisikia kwamba wanaitwa Kalidayo. Ukisikia kwamba kuna siku mfalme aliazimia kujenga sanamu, hakufikiria kujenga sanamu peke yake. Na ukisikia kwamba mfalme alitoa amri, hakutoa amri peke yake. Kabineti yenye ilikuwa inazunguka mfalme ilikuwa kabineti ya wachawi. Na watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu pale walikuwa ni watu wanne, wale vijana watatu, alafu Danieli wa nne. Na Danieli ndiye alienda kwanza na akawatafutia nafasi, akawaleta, wakapewa kazi. Sasa hao watatu au hao wanne hawangeweza kushindana na wachawi wale kiwaziwazi, walikuwa wanashindana kiroho. Na wachawi wakahisi ya kwamba hao watu wanatumaliza, na wachawi wakaangalia kwamba kuna njia mbili ya kumaliza hao jamaa. Njia ya kwanza ni kuabudu miungu. Ndio wakamwambia mfalme, jenga, hiyo Danieli 3. Wakamwambia mfalme, jenga sanamu inayofanana na wewe, alafu amrisha kwamba kila mtu atakaposikia kelele ya kengele ainame chini na abudu hiyo sanamu. Hiyo ni mtego, usicheze wewe. Sasa Mungu wa Danieli, jua Danieli ametoka wapi na wewe unatoka wapi? Namba 2, waliposhindwa wakaona Danieli ndiye ameokoa vijana watatu, na walipopelekwa wanapelekwa kama Danieli amebaki. Ukumbuke hili, wanafungwa kamba watatu, wanapelekwa Danieli kama amebaki. Danieli hakusaswa. Ndio maana nimeambia watu asubuhi ya kwamba cheka, lakini yako inakuja. Danieli hakusaswa. Wakakuja chapter number 6 of Daniel, wakaleta sheria, wakamwambia mfalme, toa sheria, maana wamegundua kwamba Danieli ni intercessor mkali. Wakatoa sheria, wakamwambia kwamba mfalme, toa sheria kwa muda fulani, mtu asiwahi piga goti wala kuomba isipokuwa kutaja jina lako na kuja kuomba mbele yako. Mtu asiwahi omba kwa siri. Nataka nikuonyeshe mateso yenye watu walipitia. Alafu unajiita na Mungu huyo. Sasa Mungu wangu ni Mungu wa Danieli. Wewe utamcheza na mimi Mungu wangu wa Danieli. Wewe unaweza fananishwa na Danieli. Na wewe hata hakuna kiboko kimeinuliwa. So maandiko nasema sheria ikapita. Ilipopita sheria, Danieli wa jamaa wachawi wa Kalidayo wakamfuata unyo unyo, wakapata Danieli amepiga magoti anaomba kama desturi, madirisha yake ameyafungua, wakamwangalia. Nashukuru Mungu siku hizo hatukuwa na picha za simu, lakini walienda wakaona, na kwa sababu ilikuwa imesemekana kwa ushahidi wa wawili au watatu unathibitika, wakaenda wote kwa mfalme, wakamwambia tumempata Danieli akiomba kwa Mungu mwingine ambaye sio wewe.
Wakatoka na wengine wakaenda wakashuhudia. Basi mfalme akasema, kwa sababu ni sheria, endeni mlete Danieli. Ndio Danieli anajikuta kwenye tundu la simba. Wacha kufikiria, haikuwa mambo na kuomba vile wewe unaombaga kwenye nyumba. Mungu pesa pesa, alafu naanza kutisha watu, nimeomba sana mpaka watu wamenichukia. Hakuna kitu umefanya. Fanya kitu chenye unaweza tuambia kama tumekaa chini na tukaona umefanya kitu. Hivyo ndivyo ilikuwa. So wakateseka, ndio mfalme. Sasa Danieli huyu alikuwa amepewa uwezo wa kujua siri za mambo ya kiroho na alikuwa anatumia roho wa Mungu. Lakini kuna kitu ambacho kimefanya twende pale, ya kwamba chakula chenye mfalme aliandaa wakule kwanza ndio waende wakutana mtihani ule mwingine. Biblia inasema Danieli aliazimia kwamba sitakula hicho chakula na sitakunywa madivai yao. Akasema, akaambia yule ambaye alikuwa anashughulika kwamba tupatie tu sisi tule mboga, nyama hatuhitaji, maana mahali kaparo anapelekaga ng'ombe kuchinja, ataongea maneno kwa kichwa ng'ombe kwanza ndio achinje, ataongea maneno na hiyo damu itaenda kufanya maagano, alafu nyama inapewa watu wa kule. Sasa sisi nyama hatukuli. Soma Biblia yako, kile kinachosema katika Biblia alisema wale mboga, sio kwamba alikuwa hajui, anajua ile ng'ombe inafanyiwa maagano. I better eat herbs. I better eat herbs. But nisijinajisi. So alijiweka asije akajinajisi. Sasa maandiko yanasema hapa katika Corinthians, First Corinthians chapter number 8 verse number 7 ya kwamba kuna watu aina ya kwanza ambao hawana maarifa, lakini kuna watu aina ya pili wamejua. Na hizo makanisa ndio unaonaga watu wanasema tumeokoka, lakini ukiangalia vitu wanafanya na wokovu ni vitu viwili tofauti. Wameokoka wanasema kwa midomo, lakini mambo wanayafanya na wokovu ni vitu viwili tofauti. Biblia inasema but some being aware of the idol, these are the idol, eat as an idolatrous sacrifice until now, and their conscience being weak is defiled. Wengine wakijua tu kwamba hii ni sanamu na hii chakula imetolewa kwa sanamu, Biblia inasema wanakula mpaka leo na dhamiri yao imenajisika kwa sababu ni wadhaifu. Sasa mtu wa kwanza ni yule asiye na maarifa. Mtu wa pili Mkristo, kama unanifuata, ni Mkristo uandike mdhaifu. Mkristo mdhaifu ni mtu hatari. Mkristo ambaye ni mdhaifu ni mtu hatari. Kwa nini nikwambie ni mtu hatari? Ukitaka kujua ni mtu hatari Mkristo aliye mdhaifu, unaenda kwa First Peter chapter number 7, number 3 verse number 7, uone Peter anaambia wanaume ya kwamba same also as husband, live with your wife with consideration as weaker vessels. Give them honor. But one thing, know that they are weaker vessels. So don't allow yourself to be weak. Because a weak person is a person today is standing, tomorrow is not standing. Tomorrow that person is compromising. Refuse to be weak. When Peter is saying likewise husband live together according to the knowledge, giving honor to the wives as the weaker. Na nimezungumza na wanaume mara mingi, nimeambia wanaume, when you listen to that, go back to the Bible. You will see a woman ambaye alikuwa kwa Biblia alikuwa leo anaongea hii, kesho anaongea ile ingine. So ndio Paulo anasema, ndio Peter anasema ishi nao mkijua kwamba ni vyombo dhaifu. So when Paulo anaandikia barua anawaambia, number one Christians, we have the Christians that they don't have knowledge. And we have the Christian number two that are weak. They are very dangerous. Very dangerous. Very dangerous. Na hata pastor hawakuwa wanataka kufanya vitu vingine za kuabudu sanamu. But because they did not understand that we have Christians that are weak. So those Christians that are weak are the one who came to pastors. Wakaambia pastors, pastor, unajua sasa mzazi amekufa na unajua alikuwa mtu heshima, Hawezi pelekwa tu hivyo hivyo, mpaka tupeleke kanisani, tufanyie ibada kanisani. Hapa kuna watu wengi. Tungefanya ibada ya kwanza kanisani. Pastor, tell us what you want, we give it out to you. They are weak. They are weak. And because pastor was not strong enough, number two, pastor was employed. Number three, pastor was not called. Pastor decided, let me do, because I need members in the church. Nataka washirika kanisani, nataka pesa kanisani. Pastor akaamua kuuza wokovu. Wale ambao wamekuwa kwa ibada asubuhi about the soul, Jesus talking about the soul. Pastor akaamua wacha niuze nafsi lakini pate pesa, na akauza nafsi na akajaza kanisa morgue. Watu ambao mtu akikufa wanaleta kanisani maiti inaletwa kanisani. Kuna watu aina mbili waliosababisha hili jambo lifanyike. Mtu aina ya kwanza alikosa knowledge. Mtu aina ya pili ni Mkristo ambaye alikuwa na knowledge lakini mdhaifu. Hawezi simama akaingia kwa moto na akasema nichomeke, liwalo liwe, Mungu atainuliwa. Watu hao wawili ndio walisababisha hiyo uovu ikafanyika, na mpaka sasa hivi ngali huko. Na hizo makanisa ziko na watu wengi, the so called waheshimiwa, because when a person dies, anataka watu wampatie heshima, na hata nyinyi mnasemaga heshima yake ya mwisho. Nani amekwambia heshima yake ya mwisho? Nani amekwambia heshima yake ya mwisho? Soma Biblia yako vizuri. Kuna second death, kuna kifo cha pili. Nani amekwambia heshima yake ya mwisho? Kuna kifo cha ngapi? Sasa nani atampea heshima? Wewe ulimpatia heshima kwa kifo cha kwanza. Cha pili nani atampea heshima? That's the Bible. Nimekuambia pastor wetu amekufa and a reverend. Naomba utafute fare ukuje kule, tunatoka mochari tarehe 30, tunazika tarehe 31. He is a holy pastor with the church. And he has members and he has money. Ukuje kwa matanga, kuja kwa hiyo matanga. Uone na macho yako hivi. Tukitoka mochari straight kwa boma lake. Tafanya hapo ibada na misa mzika kesho yake. You not get a scan the corpse go to the church. Niliwaambia na tena narudia. Kama unapenda kukaa hapo unaniangalianga nikihubiri unasema kwamba pastor wetu kama anaweza happen kukufa nitarembesha hii kanisa, nitaweka baluni. Kufa na hizo baluni zako mapema. Hakuna vile utaona mwili wangu hapa kwamba unataka kurembesha kanisa, hakuna. Utaiona wapi? Utaiona wapi? Kufa nitakufa, lakini you not see my body here.
Amen.
My body will be in the morgue. Nikitoka kwa morgue, kimbieni nyumbani. Ifuate kesho yake tunazikwa. Follow the Bible the way it is.
Amen.
Kama umeokoka, amini Biblia. Wacha kuamini Biblia nusu nusu, unaweka tamaduni. That's another kingdom. Na hakuna mfalme mwenye anaweza kunywa kikombe kimoja. Yesu akasema akunywe hiki, apatie mfalme mwingine akunywe. Ni uongo. Ni uongo kabisa, ni uongo. Follow the Bible, stand with the Bible. So ukiwa katika ufalme kuna ile kitu ambacho ufalme unahitaji kutoka kwako. So omba Mungu ya kwamba dhamiri yako inaweza kuwa defiled kwa sababu uko weak. Na dhamiri yako ikiwa defiled, ukiwa weak, let me tell you, dhamiri yako ndio wewe. Dhamiri ndani ya maisha ya mwanadamu ni traffic.
Amen.
Nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Nauliza, kama wewe ni mwanadada, inua mkono hivi. Mbona hukukuja kanisani ukiwa hauna mavazi? Unaona vile wanaangalia chini. Mbona haukutoka tu kwa nyumba? Si ulilala, si ni kwako? Si uko na right? Mbona hukutoka tu kwa nyumba umetoa mavazi yote umeacha kwa nyumba alafu unasema naenda church na unakuja hapa uchi? Mbona? Dhamiri. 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 Hata kuna wale wanavaanga, anarudi kwa kioo, anaangalia kwa kioo, anaangalia, anaangalia, anasema hapana, hii hapana, anatoa, anavaa ingine. Ni dhamiri, ni dhamiri. Dhamiri ikiwa hai itakuongelesha. When you are wrong itakuambia uko wrong. Hiyo ndio inaitwa dhamiri. Ni traffic kwa maisha ya Mkristo. Na unapokosa traffic umekwisha. Wandugu mnaona wako hapa. Wandugu hawa mbona hawajakuja kanisani uchi? Mbona wamevaa nguo? Kwanza ikado, mbona umevaa suti? Mbona ukuja na kinyasa? Juzi nilikuona na kinyasa. Mbona ukuja leo kinyasa? Sasa wacha tuongee na wewe ndio mzuri. Mbona ikado nilikuona juzi na kinyasa? Maeneo yenye nilikuona tuachane nayo, lakini nilikuona na kinyasa. Mbona hukukuja na hiyo kinyasa leo?
Mbona ulikuwa nao kule na leo hujakuja nayo hapa? Dhamiri ilimwambia kwamba hii haiwezi enda church. Hii ni ya watu wenye kupona. Tuachane na hiyo. So kila mtu mwanadamu, hata yule ambaye ukiona mganga ameharibu mtu kichwa na mtu amevua manguo na anatembea, mwendawazimu anatembea uchi na haoni shida, anatembea tu uchi na haoni shida, jaribu kwenda kuongea naye, hamtaelewana. Kwa sababu gani? Wametemba na dhamiri yake. Dhamiri yake ndiyo wameua. Sasa wamempatia dhamiri ya mnyama, so anatembea kama mnyama na haoni aibu hata kidogo. Anatembea tu akiwa ako sawa. Ukiangalia mtu mwingine mwenye nataka nikufahamisha hapo, mtu namba what? Namba 2. Mtu namba 2 mwenye dhamira yake anaiharibu mwenyewe ni mtu mwenye anatumia madawa ya kulevya. Akitumia madawa ya kulevya kupita kiasi, utaona ana behave tabia ambayo si ya kawaida. Kwa nini? Kuna kitu ameingiza ndani ya mwili kimetemba na dhamiri yake. Lakini mtu ambaye dhamiri yake iko sawa kamili, hawezi fanya vitu vyenye mtu ambaye ameingiza madawa anafanya. Mtu ambaye dhamiri yake iko sawa, akili iko sawa, hawezi akaact kama mtu ambaye akili yake iko sawa. Tunaelewana? Lakini sasa hapa dhamiri ndio inatajwa hapa. Maandiko yanasema wakiwa wadhaifu wanainajisi dhamira yao. Sasa inamaanisha unafanya vitendo ambavyo si vya Mkristo ambaye anatakana awe Mkristo wa akili zake timamu. Unajua kuna Wakristo wa akili timamu na kuna Wakristo ambao akili zao ni punguani. Angalia wewe mwenyewe, usiniulize. Ukiona maandiko yanasema and their conscience being weak is defiled. So kile chenye unashughulika nacho unatemba na traffic, unamnajisi traffic, na ukishamnajisi traffic anatoka kwa njia. Akishatoka kwa njia, utaendesha gari lako na spidi yenye umetaka na ajali itapatikana na utaondoka. May the Lord help us. So ndio maana singeweza kupeleka ujumbe haraka haraka ukose hayo mambo. Singeupeleka haraka haraka ile siku ukose hayo mambo. Ningetaka kwamba nipeleke polepole. So ukiona injili hii tunahubiri, lakini watu wanasema wewe hubiri tu malize tuende. Imefichika, maandiko yanasema kwa yule unayepotea. Kiswahili nyingine mzuri nasema kwa yule anayeangamia. Sasa mimi nikauliza swali, nitajuaje naangamia na ninaendelea tu kwenda? Mungu anisaidie. Amen. Nikupe mfano wa kwanza, niko na mfano saba, lakini nakupa mfano wa kwanza. Niko na mfano wa watu saba ambao dhamiri za ambao waliweza kugundua kuhusu mambo na ufalme wa dunia hii. Naongea kuhusu ufalme wa dunia hii. Wa Mungu nimewachana nao, nimerudi katika ufalme wa dunia hii.